Hivi ushai kukaa ukafikiria, au sio? Mara ngapi unaumia kichwa kama kuna kanyumba chako unataka kumalizia au kama una kanyumba chako unataka kuanza, au sio? Na ni gharama tuseme labda nyumba tu milioni 20 na kuumiza kichwa mbaya. Sasa leo nataka kushtue nikupe listi ya nyumba 10 za gharama zaidi duniani, au sio, na wamiliki wake. Moja kwa moja bila kupoteza muda, usisahau kubonyeza alama subscribe iliyoko chini ya video hii, then alama notification, tuende pamoja. Usisahau kwamba video hii imeletwa kwa udhamini mzito chini ya Afande Rafael Afande na ikisimuliwa na kuletwa kwenu na Mick Allen. Tuanze na nyumba namba 10. Nyumba namba 10 hiyo naita Kensington Palace Garden. Inamilikiwa na Lakshmi Mittal, iko London, UK. Ina thamani ya dola za Kimarekani milioni 128. Hii ni nyumba ya mtu wa kuishi mzee. Na nyumba namba 9 anaita Palazzo di Amor. Hii inamilikiwa na Jeff Green, Beverly Hills, California. Ina thamani ya dola za Kimarekani milioni 198. Hizo ni milioni dola za Kimarekani, ni mabia ya hela mzee. Na nyumba namba 8 wanaita Ellison Estate. Hii inamilikiwa na Larry Ellison, West Side, California. Ina thamani ya dola za Kimarekani milioni 200. Na nyumba iliyoshika namba 7 inaitwa 4 Fairfield Pond. Hii inamilikiwa na Ira Renet. Iko New York, Marekani. Ina dola za Kimarekani, imetumia gharama za zaidi ya dola za Marekani milioni 248. Hiyo ndio nyumba iliyoshika namba 7. Na nyumba iliyoshika namba 6 inaitwa The Odeon Tower Penthouse. Hii inamilikiwa na Grupo Marzocco, au sio? Inamilikiwa na Group Marzocco Morocco, Spain. Iko Spain. Ina gharimu na imegharimu, yani nyumba hii imegharimu dola za Kimarekani milioni 333. Hii wanaita The Odeon Tower Penthouse. Inamilikiwa na Groupe Marzocco Makopo Morocco, Spain. So mchezo mzee. Na nyumba iliyoshika nafasi ya 5 inaitwa Les Palais Bulles. Hii inamilikiwa na Pierre Cardin. Iko Faransa, ina thamani ya dola za Kimarekani milioni 390. Hizo ni dola za Kimarekani, usije ukafikiri ni hela za kibongo. Na ile nyumba iliyoshika namba 4 wanaita Villa Les Cèdres, inamilikiwa na Rinat Akhmetov. Hii nyumba hii iko Ufaransa, imetumia gharama ya dola za Kimarekani milioni 450. Na nyumba iliyoshika sasa namba 3 inaitwa Villa Leopolda, inamilikiwa na Lily Safra, au sio? Iko Ufaransa, imegharimu dola za Kimarekani 750. Na nyumba iliyoshika namba 2, au sio? Hii ni nyumba ya Muhindi mzee ule Mukesh Ambani, ambao nadhani kwenye matajiri duniani kama sikosei yuko namba 7 kama sio namba 6. Nyumba hii inaitwa Antilia. Inamilikiwa na Mukesh Ambani, iko Mumbai, India. Ina thamani ya dola za Kimarekani bilioni 1. Hiyo nyumba itazame vizuri, utashtuka mzee, watu wanajenga jomba. Na nyumba iliyoshika namba 1 wanaita Buckingham Palace, inamilikiwa na British Royal Family huko London. Imegharimu zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 2.5. Na hizo ndo listi 10 za nyumba za gharama zaidi duniani. So usiache kubonyeza alama subscribe then notification ili kupata habari zetu zote mpya kila wakati. Asante kwa kutazama.